Jitosheleza, wewe mwenyewe una shughuli zako umejitosheleza, kuna mali ya yatima, unafika nini kuchukua mali ya yatima? Yani wale katika mali yako, Allah atakupa baraka na Allah ataipa baraka mali yako na atakupa malipo yaliyo mema kuliko wewe kusema ah, kwani na wao si wanakula, lazima nichukue kwenye mali. Kwa nini wewe? Ni pale inaposhindikana. Wa huququhu ajdaru birriaya, kuchunga haki zao ni zaidi ya malezi. Haki ya yatima, kuchunga haki zao, ndugu zangu, miongoni mwa haki zao ni wao wewe kumwacha salama kwanza, asikutane na maneno makali, asikutane na makemeo makali, asibaguliwe. Yani pale ndani ukiingia, unajua hawa watoto ni wa mwenye nyumba, huyu sio. Hii haitakiwi hata mara moja. Ndugu zangu, katika kheri iliyo kubwa, ukifanikiwa mlee yatima mpaka akikua ashindwe, mpaka watu wamwambie huyu sio baba yako, au anajiuliza kivipi? Wewe ndio unaelea yatima, na hiyo ndio nyumba yenye kheri. Katika nyumba zenye kheri ni nyumba yenye yatima. Katika nyumba zenye kheri ni nyumba yenye yatima. Falyattaqi llaha ulaika alawsiya alladhina yantahizuna fursa sighari lyatim, wamche Allah wale ambao wasimamizi wanawasimamia mayatima pamoja na mali zao, jinsi wanavyotumia fursa za kula mali za mayatima. Mayatima siku moja wamefika wakiwa wakubwa, hatuonyesheni nani, tuonyesheni mali za baba yetu ziko wapi? Hakuna mtu, kila mtu ni kujikanyaganyaga tu. Bali kuna jambo moja linafanyika kienyeji sana, ili jambo tulitanabahishe. Mara nyingi unasikia mtu amefariki, baba wa watoto amefariki, kuna mjane, kuna watoto wake. Kinachofuatia siku ile ya tatu wanaondoka pale, hii siku ile, maana huwa wanasema ondoka tatu, angawa katika Uislamu hivi vitu havipo, hakuna kitu cha namna hiyo. Sasa anasema tunavunja tanga, lakini kitakachofuatia hapa, leteni nguo zote za nani, za marehemu, vyote, viatu, nguo, lete lete yote, hata kama kuna basikeli yake haihesabiwi, ni katika tarika, katika mirathi. Watu wanaanza wajomba kugawana, si huyu ni da, huyu ni kaka, huyu ni nini. Haya mambo kasema nani haya? Nani kawafundisheni hivyo? Nani kaelekeza hivi? Alichokiacha marehemu kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa tarika au mirathi. Sasa hata kama ni sumni moja ni mirathi, unaichukuaje wewe? Una haki nayo? Wallahi jambo hili si zuri, bali kuna mayatima leo wanainukia hata mashamba hawajui yako wapi, washauza wote, ndugu wa baba. Kwa nini tunakuwa hivi ndugu zangu? Na kuna kusimamishwa mbele Allah, alafu hata ule binadamu huyu anaendeshaje maisha yake? Vitega uchumi vyote mmeviangamiza, kila kitu, kisa baba alitangulia. Ndugu zangu katika imani, hakika eneo hili linaumiza sana kwa watu wenye kufanya riseti na chunguzi mbalimbali zinaonyesha kwa kweli ni mtihani. Na kibaya zaidi, wewe Muislamu unapofanya wakati mwongozo wako unakukataza kufanya vile, si vyema kabisa. Wewe mtu bwana anafiwa hapa, anaambiwa bwana tupeleke kilio nyumbani, wanatoka hapa kwenda mkoa wa pili, kumbe watu wanataka kuuza kila kitu huku nyuma bwana. Mwanamke akija kirudi hata shilingi hakuti chochote. Je, huu ndio Uislamu? Hai hii si dhuluma kweli? Angekuwa hai kaka yenu mngeuza? Nani angethubutu kuuza? Hebu ndiye nenda kauze mali ya kaka yako wewe. Ndugu zangu, tumche Allah. Wallahi yanayofanyika, na sisi pia tusimame kutetea mali za mayatima, sio kusema ah, wajua hawa wanadhulumiwa lakini hawana watu. Watu gani unataka? Watu gani? Almuslimu akhu lmuslim la yadhlimuhu wala yaslimuhu wala yakhdhuluhu. Muislamu ni ndugu yake Muislamu, asimuache, asimtelekeze, asimpige pande. Wewe unampiga pande huyu, unamwacha mwanamke yuko katikati, ajui aelewa aelekewa. Wallahi inasikitisha, inasikitisha. Fayubaddiduna amwalahu, wanaziangamiza mali za mayatima kabisa.
Wayakulunaha dhulman, na wanazila mali za mayatima kwa dhulma. Wa innama yakuluna naran hamia, wanakula moto wa hamia. Hamia ni miongoni mwa ile mioto ya Allah aliyoiweka kwa ajili ya waovu. Hao wanaidumbukiza katika wao, wanajua wameshinda sana na wamefaulu sana, lakini wanakula moto. Ndugu zangu katika imani,